Nyumba moja imeteketea kwa moto pamoja na vitu vyote vilivyomo ndani na kusababisha mwenye nyumba kukosa makazi ya kuishi huko kijiji cha Ndudu, shehia ya Pongwe Pwani, mkoa wa Kusini Unguja. Mwenye nyumba hiyo amejulikana kwa jina la Mtumwa Isa Hindi, amesema kuwa kwa sasa amekuwa ni mtu asiyeelewa alale wapi wala ale nini kutokana na nyumba yake hiyo kuteketea kwa moto, ambapo anadai kuwa moto huo umesababishwa na baadhi ya vijana ambao walikuwa na ugomvi.
Kuja pale ngamba leo mwanafaza nule supu, akanichukulia supu ya 500. Nikakaa naendelea kunywa supu. Katika kuendelea kunywa supu tayari mimi mwenyewe naona moto, lakini ule moto nilikuwa nauona upo ni karibu sana. Kwa hivyo shabaha yangu yote nasema ni jaa, itakuwa mtu kati ya moto jaa. Pale pale pana mwanamke anaitwa Bimboja, mimi nasema mkwe wangu, akaniita, bamkwe, katizame huko sije kuwa moto. Ah, moto labda atie mtu kutoka na mimi huko sili wala sipiki. Kwa muda akaja Bibi Mwatima, we mtumwa we, nenda katizame moto ule mwingi. Mimi nikachukua ile ile zarau yangu, naona hamna tatizo. Pale pale katokea bibi mmoja anaitwa Bikidawa, mwendo mkubwa sana, na nilipomuona tu nikasema sasa hivi kweli haya maswala. Pale pale, je, kuweka chenge kuesha chwenge moto unawaka sehemu za kwako. Mimi pale pale bakuli nitupa, nikaja zangu mbio hapa. Kuja zangu mbio hapa pashamalizika, kuja tumenianguka pale, kutoka na tayari nishajua kama ndani hamna riski yangu tena. Mimi hapo hapo nikatoka nikaenda zangu kituoni. Baada kutoka zangu kituoni, baada ujumbe nishopeleka kituoni, nikirudi. Baada kurudi nikafuatwa na watu. E bwana we, huyo fulani kweli unaogovi naye, lakini na fulani unaogovi naye kuhusu ng'ombe. Nikamwambia nani? Kedi Kedi. Nikamwambia Kedi Kedi, maana nilipeleka ujumbe kwao kuhusu ng'ombe. Basi Kedi Kedi anasema wewe bwana kukata mivinja yao michanga. Kwa hivyo anasema ye atakufanyia kitendo hivyo. Na ilivyosemekana sina sivyo ilivyosemekana, huyo numshutumu wewe bado hajawa yeye, au kama kachangia kachangia yeye, lakini banda lako kachoma Kadikedi na mweziwe Kachara, au ndo alochoma banda lako wewe.
Aidha amesema kuwa amepoteza vitu vingi kwenye nyumba hiyo, hivyo anaomba serikali imsaidie vitu vyake vilipwe na hao anayewashutumu kuteketeza nyumba hiyo.
Serikali mimi nilolitaka mimi waloniharibia hivi, mimi nataka wanilipe samani zangu nilolozizungumza, kwa kupata mpate maisha tena mwenye nirejeshe, maana sina maisha mengine ya kusema mimi hapa nijenge, nguvu hizo sinazo mpaka hivi sasa hivi. Na mpaka sasa hivi ndo unaniona hali yangu tangu nilipokuwa na hali hii, ni nguo zangu ndo hizi hizi. Nitafute nguo tu kwa mtu niazime, nivae yake, nifue, nijitie maji, nivae hizi.
Sikutaka kuishia hapo, niliwatafuta vijana wanaoshutumiwa kutenda tukio hilo ili kujua kipi hasa kiliwasababisha kuchoma nyumba hiyo. Nao walikana kata kata na kusema kuwa wao hawawezi kufanya jambo hilo kwani ni jambo la kinyama.
Ni kweli zinazungumza tuhuma hizo, lakini mimi sihusiki, kwa sababu wakati unawaka moto tupo barabarani na mwenyewe kutuhumu mimi na yupo barabarani. Pana sehemu panauzwa supu pale barabarani. Kwa hiyo mimi nilikuwa barabarani kwenye hiyo supu, tunatoka nje tunaona ule moto, sote tupo pamoja. Kwa hiyo siwezi jua kwa nini labda kanituhumu hivyo. Ugomvi wa mifugo si kama ugomvi, sio ugomvi, kwa sababu kuna siku moja waliingia ng'ombe kwake, akasema alipwe, tukamlipa. Tuenda kwa share tukamlipa. Kwa hiyo haikuwa kama labda mzozo au nini, hivyo tu. Aliingia ng'ombe, akasema mfugaji akamchukua, akasema ng'ombe wako ameingia hapa, tunaomba lipwe, naomba nilipwe, akalipwa. Kwa hiyo hakuwa ugomvi zaidi ya hapo, kutokana na tunavyoishi. Umeona, nimefuga ng'ombe. Umeona, dali nimefuga ng'ombe, atanishtumu mimi.
Hamna mfuga ng'ombe mwingine?
Wapo wengi, wapo. Lakini mimi wapo karibu, ng'ombe wangu wapo karibu sana na maeneo yake. Umeona? Kwa hiyo lazima atanishtumu mimi. Kwa hiyo Adele ameamua hivyo, mkono wa sheria upo. Na bado tunaenda wapi? Tunahusika kwenye masuala hayo. Kesi inaendelea. Kwa hiyo tutamjua kama mimi nina makosa au yeye ana makosa. Tutajua.
Kama yeye ana uhakika au kaambiwa na mtu, huyo mtu huyo ndo aje tufuate sie, katuona saa ngapi kuchoma nyumba, sababu hiyo nyumba mimi inaungua, nabeba tofali. Na nimeanza kubeba tofali saa 10. Saa 10 sijashuka kwenye ng'ombe mie mpaka saa 1, mpaka watu wakasema ng'ombe utamuua, nikamwambia huyu hafi. Saa 1 nashuka kwenye ng'ombe mie. Kushuka kwenye ng'ombe naenda kuchukua ng'ombe wangu majike, nafunga nyuma hapo. Nilipoenda kuchukua ng'ombe wangu majike ndo nikakimbilia huko, kufika kule banda lishamaliza. Jamii mimi naiambia kuwa kwamba hivyo alivyofanya sivyo, kwa sababu kesi kama hizi si kesi ndogo. Mpaka kwa Mungu hiyo kesi ipo. Kwa hapa duniani mtu ataiona ndogo, lakini mpaka kwa Mungu kesi hiyo ipo. Kwa hiyo jambo la kusingizia jamani, tunaomba tusifanyiane, kwa sababu hapa mtu tushatia moyo mtu mara anakufa. Sababu jambo la kutia moto si jambo la kinini.
Nilizungumza na naibu wa sheha shehia hiyo Vuai Ame Juma, ambapo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kusema kuwa kama kweli kuna mtu amefanya, sheria imchukulie hatua zitakazofaa.
Ni tukio baya sana ambalo tumelipokea kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu ni kwanza kimaendeleo kisharudishwa nyuma kimaendeleo, kwa sababu mtu alikuwa na sehemu yake ya kuishi, halafu leo anakuja mtu anakwenda kumchomea bila tatizo lolote au bila sababu ya msingi. Na hisi kwamba hata kama itakuwa kuna sababu ya msingi, lakini haiwezekani kwamba mtu kufika hatua kumchomea nyumba, kwa sababu mtu ukimchomea nyumba peke yake ushamrudisha nyuma kimaendeleo, kwa sababu maendeleo ya mwanadamu kwamba lazima awe anazunguka, lakini kafika wakati apate pahali pa kupumzika. Ni peke yake nitasema kwamba pepo ya maskini ni nyumba, kwa sababu unahisi kwamba unakwenda kwenye mizunguko yako, lakini kafika wakati upate pahali pa kupumzika. Sasa mimi nasema kwamba tukio tumelipokea kwa masikitiko makubwa. Kama wanashehia basi tunaumia na mtu kuchukua jukumu hilo kwa kusema kwamba aichukulia sheria mikononi mwake kwa kumchomea mwenziwe nyumba. Mpaka sasa hivi tayari tushapa karatasi, ameenda kituoni. Baada ya kufika kituoni, nafikiria watu wahusika wameitwa. Nafikiria hivi sasa hivi wanaendelea kwa maelezo zaidi.
Hadi sasa kesi hiyo ipo kituo cha polisi Chwaka, upelelezi ukiwa unaendelea ili kubaini chanzo hasa cha moto huo. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.